Uelewi? Kulikoni? Sasa kwa taarifa yako, habari zako zote nazijua. Kabla pajafika kesho hapa pajapambazuka, nakuhitaji wewe na mjukuu wangu Kitoi. Sasa ole wako usipokuja nayo.
Odi. Odi. Odi.
Ah, mama huyo. Ah, safi. Shikamoo. Sijambo kabisa. Ah, nilikuwa namuulizia ndugu yangu Montana. Ah, alifika lakini tuliachana, alisema narudi nyumbani. Alifika. Basi sawa, akija mwambie nilikuja kumuulizia. Wacha mimi nirudi nyumbani. Haya mama.
Kiluya, najua ulipotoka. Umeenda kumuulizia rafiki yako Montana. Sasa basi, Montana nimemfukia mlipomfukia mjukuu wangu Kitoi.
Kitoi?
Unajifanya hujui. Sasa basi, kabla jua halikuzama, na kutaka wewe na mjukuu wangu Kitoi nyumbani kwangu. La sivyo, usipokuja nao utawafuata wenzio pale nyumbani. Ulichokiona sio ndoto, ni uhalisia. Sasa basi, usipotekeleza zamu yako itafata. Kulikoni mwenzetu?
Mama, mimi sielewi. Aisha ile siku ya pili sijamuona.
Hebu kaa kwanza hapo chini.
Sasa mama nikae inakuwa
Hiyo wewe tuseme ndo na uchungu na Aisha. Sisi wote uchungu na Aisha hatuna.
Hapana mama, sio kawaida yake Aisha siku ya pili nyumbani hajaonekana. Nafikiri atakuwa kaenda wapi?
Wewe hujui Aisha alipokwenda? Aisha sikaenda kwa mwenzie?
Hata kama mama kaenda kwa mwenzie. Sasa leo siku ya ngapi?
Sijapata kuona. Sasa hata kama nini? Aisha kaenda kwa mwenzie. Hata kikaa mwezi mmoja.
Hamna mama, sijamaanisha hivyo.
Kumbe
yule ni mtoto mama.
Make ndo naona make mzazi umekuja huko mara mara kanga mkononi mara umfanya kwa sababu ya Aisha siku mbili tu. Naona angekaa mwezi mzima sitaka kuwaje. Umu ndani sio kama patapikika, watu kuoga tukogi, ukikaa Aisha Aisha.
Hapana mama.
Wewe vipi bwana? Sasa mwana hajapotea. Ninavyojua mimi, lakini mwana hajapotea. Yupo kwa mwenzie na ataenda hatarudi.
Sawa mama.
Naomba shusha pressure. Shusha kwanza pressure kwanza.
Kama atarudi sawa.
Hivi kimfano kuku wako manati ya kazi gani? Atazurula atarudi hapa hapa.
Naomba anachokifanyia hapa. Huyu mtu alilala hapa. Naomba asije kuwa Montana rafiki yangu. Mungu, naomba usikie kilio changu.